Katika mafundisho yetu yani ya Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anatueleza, anasema yani katika Uislamu yani ya ayyuhalladhina amanu, yani wale ambao wameamini, anasema yani Mwenyezi Mungu ni kwamba waweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu yani katika adhkar zake, yani mkumbukeni Allah katika dhikri zake. Yani ukimkumbuka Mwenyezi Mungu katika dhikri, hakika nafsi inapata utulivu. Yani ala bidhikrillahi tatmainu qulubu, yani ni kwamba yani kule kumkumbuka Mwenyezi Mungu hakika huwa nyoyo zinapata utulivu. Kwa hiyo ukikuta katika mafunzo ya Kiislamu kule kumkumbuka Mwenyezi Mungu utakuta yani ni katika kila baada ya tuseme lisali moja au masaa mawili utakuta tunakumbushwa katika masala ya swala, utakuta kuna adhan, yani utakuta Mwenyezi Mungu ametajwa, yani pale utakuta yani ni watu wataingia katika kuswali. Ukiingia katika swala yani utakuta umpata utulivu sana, kwa sababu umemkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usipomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika ndipo pale nyoyo zinaingia na uvivu na zinaingia na maradhi, yani unakuwa huwezi kabisa kukaa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anatukumbusha katika aya pia anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yani anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yule ambaye anakaa mbali katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, yani katika ukumbusho wa Allah, yani huswali wala humkumbuki Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yani yeye atakaa katika maisha ambayo ya dhiki, yani maisha yake itakuwa ni dhiki. Sensi tu kwamba ni dhiki utakuwa na tabu. Kuna wengine pia wana mali lakini wako katika maisha ya dhiki. Itakuwa kwa maisha yako ni dhiki, yani wasiwasi, ni kwamba yani pengine utakuwa na mali kama yako yale hayatakufahamu kitu chochote, ama utaingia katika maradhi, na Mwenyezi Mungu atakuzidishia mitihani yale, kwa sababu umekaa mbali na utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanahshuruhu yawmal qiyama ama, yani anasema na tutamfufua siku ya kiyama, yani akiwa yeye yani ni katika yani upofu. Yani katika upofu Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kwamba atakuwa haoni, na kisha pia katika hoja yake itakuwa hakuna, hana hoja, yani hana argument yoyote kuargue kwa Allah kwamba yeye alikaa mbali na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tunaonelea kwamba usipomtaja Mwenyezi Mungu ama usipokuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu ndipo pale unashikwa na depression. Hii yote katika kuzungumza masala ya depression, yani tukiangalia hizi aya ni hizi aya kutufundisha sisi kwamba tuweze kurudi katika njia ya Allah. Tusiporudi katika njia ya Allah, hakika ndipo pale tunashikwa na maradhi ya kiakili. Naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuweke mbali na maradhi kama hayo ama maradhi ya aina yote. Allah tuepushe na Mwenyezi Mungu wale ambao ni wagonjwa na wana maradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia aweze kuwapa shifa. Kwa hiyo unakuta watu kama hawa yani wanashikwa na depression, wanashikwa na maradhi ya kiakili, wengine wanaingia katika wazimu, wengine wanaingia katika kujiua. Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa katika rahma ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini unakata tamaa katika rahma ya Allah? Na usione kwamba ukijihuzunisha ama ukikaa katika kusikitika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo pale atakuletea yani katika kukuokoa. La, anaweza kukuokoa kwa maana Mwenyezi Mungu ni mwenye hiari, lakini sana Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka uingiliane mafungamano na Mola wako. Katika tofauti yetu yani sema Waislamu na wengine, utakuta yani wale ambao sio Waislamu katika kujiondoa katika msongamano wa kiakili ama fikra nyingi ama mawazo ama huzni, utakuta wao hakika wanaingia katika mihadarat, yani wanaingia katika drugs, wengine wanaingia katika alcohol, yani wanaingia katika unywaji wa pombe, wengine wanaingia katika yani mambo yatakayoweza yani kuwapa yani tuseme ni yani kuwaliwaza katika fikra zao. Na katika kuwaliwaza katika fikra zao hakika ni pale utamkuta mtu pengine ameingia hata katika hizi social media, ama katika social media utakuta wengine wanampoteza, si kwamba wanamuelekeza katika njia ambayo ni sawa. Na hapo utakuta hakika pale unapotezwa kule, unakuta haupati hakika utulivu wa moyo. Utulivu wa moyo unakuta wewe katika wewe kuingia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tofauti kubwa ya wengine na sisi yani katika Uislamu ni kule kufungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika kikubwa sana, ni katika swala. Yani utakuta Waislamu, si kwamba sisemi katika Waislamu hakuna wale ambao wako depressed. Kunao wale wako depressed wengi, na kunao wale ambao wameshikwa tuseme na Maradhi ya kiakili kwa sababu ya mawazo mengi, kwa sababu ya mitihani. Lakini ni sana yani kwao kuwaleta katika masala mpaka kufikia hapo ni kwamba wamepuuza hakika yale mafundisho ambayo ni ya Kiislamu, wakashika mambo mengine ambayo si ya Kiislamu. Ukamkuta mtu ameshika mawaidha mengine pengine amepata katika social media ambao ni ya kumdanganya, akaingia katika mihadarati, yani kudanganyana. Yani ukiingia katika drugs utakuta utaliwazika katika akili yako. Ukiingia katika matendo mengine mabaya ama machafu utapata utulivu. Ukiingia katika masala fulani utapata, lakini kumbe kuingia kule ndiko kule kujimaliza, yani ameingia kule ndiko kule kabisa, amejitokomeza kabisa, yani ndo amekuwa ni mgonjwa zaidi. Kwa hiyo lakini ukifata njia ya Uislamu utakuta inakutibu, yani utakuta na wanasema sana, hata ukiangalia madaktari hakuna dawa ambayo watampatia mtu mwenye depression, yani hawajapata mpaka leo, yani dawa ambayo itaweza kukuondoa wewe katika kuwa depressed, yani katika kukuondoa katika huzni ama katika afya ya kiakili, ila tu katika kuliwazwa. Kuliwazwa kwenyewe ni katika kuliwazwa kwa swala, yani katika kumtaja Mwenyezi Mungu, katika dhikri za Allah zote hizi, kumkumbuka Allah, ndipo pale utaweza kupata utulivu katika moyo wako. Bila hayo hakika unaingia katika balaa, yani mitihani imekujia na umezidisha mitihani yako wewe katika kule kukaa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa yote inatukumbusha nini? Yani ukiingia katika kusoma sera za manabii, yani mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuta unaliwazika hakika, na utakuta yani hauna mawazo mengi, yani utakuta yani inakutuliza. Na kikubwa sana katika dhikri ya Mwenyezi Mungu ni Qur'an. Yani ukichukua ile Qur'an kuisoma, yani bila hata yani tuseme umemsabihi Mwenyezi Mungu au umemfanya nini, lakini kule kuchukua Qur'an kuisoma tu utakuta moyo wako unakuwa na utulivu, utakuta moyo wako ni mwepesi, utajikuta yani katika unakuwa active katika ibada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unakuwa huna time kabisa yani ya kuweza kukaa pahali yani umejifungia ukawa uko depressed ama ukajihuzunisha. Utakuta hakika uko na Mwenyezi Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ma'a sabirin, yani Mwenyezi Mungu yuko na wale ambao ni wenye kusubiri. Kwa hiyo utakuta aya kama hizi zinakusaidia yani wewe kuweza kufanya nini, kukaa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kuwa katika njia umesimama kisawasawa na thabati katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakufanya uwe active, kwa sababu kule kule kutakukumbusha kuna kuswali, kutakukumbusha kuna kufunga, kutakukumbusha kwamba mitume wamepitia masala kama haya. Na ukiangalia sana yani kuwa na shukr, yani pia umshukuru Mwenyezi Mungu. Hata ukiangalia katika kisa cha Nabii Ayub alayhi salam, ambao tunaambiwa mitihani mengi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpima katika mtihani, lakini ukimwangalia Nabii Ayub alayhi salam alikuwa ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakufadhaika wala hakutetemeka, kwa sababu alijua nikisubiri hakika mimi niko na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mtihani kama huu pia namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaendelea kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika dua Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuokoa akamuondoa katika mtihani kama ule. Kwa hiyo hakika yani ni masala ya kusikitisha sana, yani kuangalia watu wengi sana wanaingia katika depression, huzni, na ni shida nyingi sana zinawakumba watu katika dunia. Lakini dhiki kama hizi zikikukumba ama katika mawingu ya kiza ambayo yamekupitia, basi usikae ukahuzunika, yani ingia katika swala, ingia katika kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, chukua Qur'an yako, soma ile Qur'an, itakuwa inakuliwaza na moyo wako hakika utapata utulivu, utakuwa huwezi kabisa yani katika masala ya kuwa na msonga, yani katika mawazo, yani msongamano wa katika mawazo. Kwa hiyo hii yetu yani kufikia hapa ni kwamba tunakumbushana yani katika masala ambayo ni kwamba ni masala ya kuweza kujitibu katika akili zetu, katika kukaa tukakumbushana kwamba mitihani yako na mitihani itakufika hakika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba atatupima, yani kuangalia ni nani katika sisi ambaye kwamba yani yuko na yani amali yake ni nzuri zaidi. Amali yake Mwenyezi Mungu kukupima amali yako ni nzuri zaidi ni wewe kutoka mbali na Allah, yani ni wewe katika kusubiri, ni wewe katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa active, yani usiwe ambaye ni yule ni mu'min ambaye ni dhaifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anazungumza, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu anampenda yule mu'min ambaye ni qawi, yani hampendi mu'min ambaye ni dhaifu, yani anampenda mu'min ambaye ni mwenye nguvu, yani hapendi yani mu'min yule ambaye ni mdhaifu.
Kwa hiyo hapa katika mumin ambaye ni mwenye nguvu ni yule mwenye ameingiwa na mitihani, lakini hakukaa yani katika mtihani kule, hakuweza kujisaidia na chochote. Ni kwamba ujisaidie tu yani wewe mwenyewe ukae katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia yani.